Yaani saizi kwa kifupi tu ni kwamba Gen Z ndio wanaoamua saizi wananchi wawe na nyanya debe nne nne ndani, wawe na mikate, wawe na michele, wawe na mafuta. Wao ndio wanaamua saizi maisha yetu kwamba saizi wananchi mtanunua chakula kila siku au saizi mtanunua chakula cha wiki nzima. Jamani, Tanzania tujazoea hayo maisha sisi ya kuwa na vyakula ndani, mnatufanya hata tusiende kazini kwa sababu tunaona vyakula. Tulikuwa tumeshazoea tunakwenda kutafuta ndio tule, lakini saizi mmetoka kwenye mifumo ya kusema kwamba tunanunua chakula cha kukaa wiki. Mimi wa kununua manyanya yote yale jamani, mimi eh? Mimi wa kununua mikate venye siipendi mikate, mimi wa kujaza Santiana maspageti ndani kweli mimi hapa mimi. Nyie mmejua kutuweza. Sasa kwa bahati mbaya ninyi mnanunua tu maji. Mimi najiuliza kwa nini wenyewe wananunua tu maji, kumbe wanaelewa kitu gani wanachokifanya. Yaani nyinyi saizi ndio mnaoamua bei ya vyakula iweje. Sasa saizi angalia huko Sido tumekanyagana we, tukanunua debe 70,000, tukafanya yani kila kitu tunachokijua, mafuta kidumu cha 35,000 tukanunua 45. Yaani mambo yakawa tu mengi huko masokoni. Tumekanyagana pale Soweto, tumekanyagana kwenye soko la Soweto kununua manyanya, makaroti, sijui mahoho.